Leo mgeni rasmi ameongea jambo, unalikumbuka?
Ndiyo.
Amesema nini?
Amesema tukimchagua atatujengea barabara nzuri, atatuletea maji. Yes.
Na kwa unamwona ni mbunge wa aina gani wewe?
Namuona ni mbunge mwenye uzoefu katika madaraka na naomba tumchague.
Sawa sawa. Serikali yako sasa hivi unaionaje? Unaifahamu serikali?
Ndiyo.
Unaiona serikali ya namna gani?
Anaiona serikali bora ambayo ina madaraka safi, ina utawala bora.
Rais wako unamwona rais gani? Unamfahamu rais wako?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan ni rais mzuri anao wajali wananchi wake.
Unamwona ni rais wa namna gani?
Ndiyo.
Unadhani akipewa miaka mingine mitano atakuwa ni rais wa aina gani? Maendeleo yatakuwaje?
Maendeleo yatakuwa mbali sana, Tanzania itakuwa mbali sana.
Unaitwa nani?
Sarah John Manga.
Tunaona leo umemaliza la saba, umejisikiaje kumaliza?
Nimejisikia vizuri kumaliza darasa la saba.
Ukienda nyumbani utaenda kulala, utaenda kusoma?
Nitaenda kusoma.
Maana mkiwa shule mnasema nikimaliza la saba nitakuwa nalala kweli usingizi, maana unatuamsha saa 11 nini. Wewe unaenda kufanya nini mtaani ukienda nyumbani?
Nitakuwa naenda kusoma na kuwasikiliza wazazi.
Una ndoto yako labda ni nini katika maisha yako labda?
Nikuwa daktari mkubwa.
Na wewe ni daktari.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye masomo ya sayansi uko vizuri kabisa.
Ndiyo.
Ni mwalimu gani ambao huwezi ukamsahau leo hii unamaliza la saba ambao hutaweza kumsahau, alikuwa ni best yako, anakujali, unafaulu somo lake? Ni mwalimu nani yule kwa mfano?
Teacher James
Alikuwaje? Alikuwa ni mzuri kiasi gani? Alikuwa anafanya nini?
alikuwa anatufundisha vizuri, anatuelekeza vizuri.
Somo gani?
Civics,
Wewe ni somo gani ambalo unalipenda sana?
mathematics.
Mathematics. Wewe unafaulu vizuri sana.
Ndiyo.
Unajionaje nchi ya sasa hivi inavyoenda? Unafaulu vizuri mama anayeongoza nchi?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan
Unamuonaje katika uongozi wake kwenye kampeni? Tunaona anafanya kampeni. Unamuona ni rais wa namna gani?
anaongoza watu wake vizuri na kuwasikiliza watu wake.
Unampenda?
Ndiyo.
Ana furaha, anatabasamu, anawapenda watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Unampenda?
Ndiyo.
Sawa sawa. Umesema utaenda kuwa daktari?
Ndiyo.
Basi neno la mwisho kwa wanafunzi ambao wengine hawakuwepo leo, hawajafika hapo, wengine wapo darasa la sita, wengine wapo darasa la nne, labda wapata njia hata mbinu hata moja ambao wewe uliitumia ambao kisha leo umeweza kumaliza la saba wala hujafeli.
Na wasii wasome kwa makini na wasikilize walimu wao jinsi wanavyowafundisha.
Njia niliyotumia mimi ni kuwasikiliza walimu darasani wakiwa wanafundisha.
Na vipi matokeo yakitoka na hisi utakuwa umetoboa kweli, utakuwa umepasua?
Kabisa.
Kama ngapi utakuwa umepata?
A zote.
Hizo zote.
Ndio kabisa.
Tunaona rais ameenda kuboresha miundombinu ya elimu. Vipi wewe unamwonaje rais wako anayeongoza nchi?
Namshukuru sana kwa sababu ametengenezea miundombinu yetu, barabara zetu pia na maji ameturahisishia pia.
Na tukija kwenye upande wa walimu wako, naona walimu wako wakoje?
Walimu wapo vizuri sana.
Wanawaje?
Wanajitahidi kwa kila namna kutufundisha sisi.
Una neno gani la mwisho labda kwa walimu wako ambao wamekufanya mpaka leo umemaliza la saba?
Mungu awabariki popote pale walipotoka kwa ajili yetu sisi. Mungu aweze kuwazidishia.
Na ndoto yako ni nini labda ukaenda mtaani huko?
Ndoto yangu mimi nataka nije kuwa daktari bingwa wa watoto.
Shukrani sana. Neno la mwisho kwa wanafunzi wenzako wanaokutazama.
Wanafunzi wenzangu, ninachowahusieni muwe na discipline. Discipline will take you wherever you are. Hicho tu.
Unasema unaitwa nani?
Nuriat.
Asante.
Naitwa Prince Patience Mponda.
Siku ya leo unaiona siku gani kwako?
Anaiona ni siku ya furaha na namshukuru Mungu kwa kuhitimu salama darasa la saba.
Mlikuwa mnasoma morning prep?
Ndiyo.
Vipi, ulikuwa usumbui kweli?
Nilikuwa sisumbui.
Leo hii mnaenda nyumbani vipi? Utakuwa unalala sana usingizi au utakuwa unaamka?
Hapana, nitakuwa naamka na kujisomea, kufanya kazi za nyumbani. Ndiyo.
Unawapongeza kiasi gani wazazi wako wamekusomesha mpaka leo umemaliza la saba?
Nawapongeza kwa kuwa umefanya kazi kubwa kutulipia ada tangu nimeanza darasa la kwanza hadi namaliza.
Vipi, hautawaangusha?
Sitawaangusha.
Ni mwalimu gani ambaye unamkumbuka hutamsahau leo unamaliza la saba leo?
Teacher Josia
Alikuwa ni mwalimu gani wa somo gani?
wa mathematics.
Unamkumbuka kwa lipi kwa mfano?
Ametufundisha sana, akili zetu sasa hivi zimekuwa active.
Leo mgeni rasmi ameongea jambo, unalikumbuka?
Ndiyo.
Amesema nini?
Amesema tukimchagua atatujengea barabara nzuri, atatuletea maji. Yes.
Na kwa unamwona ni mbunge wa aina gani wewe?
Namuona ni mbunge mwenye uzoefu katika madaraka na naomba tumchague.
Sawa sawa. Serikali yako sasa hivi unaionaje? Unaifahamu serikali?
Ndiyo.
Unaiona serikali ya namna gani?
Anaiona serikali bora ambayo ina madaraka safi, ina utawala bora.
Rais wako unamwona rais gani? Unamfahamu rais wako?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan ni rais mzuri anao wajali wananchi wake.
Unamwona ni rais wa namna gani?
Ndiyo.
Unadhani akipewa miaka mingine mitano atakuwa ni rais wa aina gani? Maendeleo yatakuwaje?
Maendeleo yatakuwa mbali sana, Tanzania itakuwa mbali sana.
Neno la mwisho basi kwa wananchi wanaokutazama na wazazi na walimu wote kwa pamoja kwa kumaliza.
Mimi nawashauri wananchi waweze kuwajibika kufanya kazi.
Ukisema unaitwa nani?
Naitwa Prince Patience Mponda.
Asante.